Unavyoona hapo mashabiki wa Yanga na Simba vicheko vya kutosha. Bwana, mambo vipi?
Fresh, habari bwana.
Kama kawaida.
Mungu ni mwema kabisa.
Naona mapema tu ndani ya seti.
Ni lazima kwa sababu na mimi nimeingia tangia juzi huko.
Umeingia lini? Umeingia lini? Ah, okay. Anodi kwa jana kulinda uwanja.
Protocol. Protocol lazima zifuatwe ili kuna protocol alafu kuna itifaki.
Ni protocol
Itifaki lazima ifanye izingatiwe. Kwa hiyo mashabiki wa Simba walichokiona jana na mashabiki wa Yanga walichokiona jana ni protocol na itifaki kwenye dabi ya Kariakoo.
Au sio? Bwana, mambo vipi mwanangu?
Aisee, safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Una nguvu ya kicheko.
Ah, mwanangu, yani nguvu ipo ya kutosha. Ma unyonge nimechoka raundi hii. Unyonge nimechoka.
Unyonge?
Unyonge nimechoka.
Bwana, jamaa anakuambia unyonge amechoka. Hicho kicheko vipi?
Hebu kwanza nicheke.
Hicho kicheko vipi tena?
Hebu kwanza nicheke.
Kwa nini? Kwa nini ucheke?
Unajua bwana, football bwana ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo unapoenda kwenye mchezo wa wazi, sidhani kama kuna shabiki wa mpira au hususan wapinzani wetu ambaye ametoka mkoani, ambaye ametoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar kwa ajili ya kupata pointi 3. No.
Basi ndo huyu sasa.
Huyu sasa inawezekana yeye huyu ni mlevi wa football. Unajua kuna walevi wa football kwamba matokeo ya aina gani yeye yumo tu. Sawa, yeye yumo tu. Mimi nikimuuliza maswali mawili anaweza akanijibu. Hivi ushawahi kuona dabi aina yoyote tangia wewe uzaliwe, dabi mtu anafungwa mara 6?
Sasa ndo nimekwambiaje? Yaani raundi hii.
Wewe nijibu kwanza swali.
Ah.
Ilishawahi kutokea wewe unafuatilia ligi ya Uingereza, ligi ya Hispania. Ushakuona dabi aina yoyote mtu anafungwa mara 6 mfululizo?
Sijawahi kuiona.
Sasa hii sio dabi. Ulibaki utani wa nini?
Wajadi.
Utani wa jadi.
Ndio.
Maana yake dabi ilishakufa. Na ndio maana sisi mashabiki wa Yanga leo hii ukiweka Simba, ukiweka Azam, ukiniambia chagua mtu ambaye unaweza kupata angalau chochote, mimi lazima nikukimbilie wewe.
Ndio.
Kwa sababu kuna kitu nakipata. Azam kidogo kuna shida ambayo ipo.
Na Azam akiambiwa achague Yanga na Simba, naenda mkimbilia Simba.
Maana lazima mkimbilie Simba, maana yake Simba ameshapata watu ambao wanaweza kumkimbilia. Sio Azam tu, hata Dodoma Jiji. Hata Dodoma Jiji akiambiwa achague Simba, achague Yanga na Azam, lazima amkimbilie Simba kwa sababu anaweza akapata chochote. Na ndio maana ukiambia mashabiki wa Simba ambao wenye mioyo migumu ni watu kama hao.